Watu wengi hawafahamu ni mkasa gani hasa uliotokea mpaka kupelekea Hushpuppi kukamatwa, na watu wengi pia hawafahamu kwamba chanzo cha mkasa huo ulianzia kule nchini Tanzania. Kinamna gani? Sasa mnamo mwezi wa Oktoba mwaka wa 2019 kulikuwa na kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 29 ambaye alikuwa amepanga kwenye apartments ambazo zinajulikana kama Seacliff pale Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Kijana huyu jina lake anaitwa Abdulrahman Juma, ama kama vile ambapo marafiki zake wengi hupendelea kumwita kwa jina la utani la Akwete. Kijana huyu ni raia wa hapa nchini Kenya na ni mzaliwa wa mji wa Mombasa, japo anafanyia shughuli zake na kuishi hapa jijini Nairobi. Akwete alikuwepo zake Dar es Salaam kikazi na kuna jambo fulani maalum ambalo alikuwa analishughulikia, na nikiwa mahususi haswa alikuwa na vikao kadhaa na kigogo wa benki fulani kule nchini Tanzania pamoja na kigogo mwingine kutokea visiwani Zanzibar. Lakini hicho sicho ninachotaka kukiongea. Kijana huyu alikuwa kule Dar es Salaam kwa muda wa takriban wiki 2 hivi mpaka kufikia siku hii mahususi inayotaka kuisema. Kwenye siku hii akiwa chumbani kwake pale Masaki alipokea simu kutoka hapa jijini Nairobi. Simu hii ilikuwa inatoka kwa rafiki yake anayeitwa Duncan Okatch. Huyu Duncan Okatch ni senior partner katika kampuni ya wakili inayoitwa Okatch and Partners Advocates. Huyo Okatch pia ni mmoja kati ya mawakili maarufu sana hapa nchini Kenya. Okatch akampigia simu Akwete na kumweleza kwamba anamhitaji arejee haraka hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kazi maalum. Kazi gani? Kazi yenyewe ilikuwa ni hivi. Kulikuwa na mfanyabiashara toka nchini Qatar ambaye alikuwa anatafuta mkopo wa hela nyingi sana, takriban dola za Kimarekani milioni 15. Mfanyabiashara huyu kwa jina Hassan Al-Haidos alikuwa anahitaji mkopo wa hizi fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kimataifa huko kwa Qatar. Kazi ya kupata mkopo huu wa fedha alikuwa amempa mhasibu wake anayefahamika kwa jina la Sanjay Bakshi mwenye asili ya Kihindi. Sanjay alikuwa amehangaika mno kuwasiliana na mabenki chungu nzima ya kimataifa na kuwatumia pia proposal ya bosi wake kuhusu huo mkopo ambao aliutaka bila mafanikio. Sasa katika harakati hizi za kuwasiliana na taasisi ya fedha za kimataifa, Sanjay akawasiliana na taasisi fulani iliyopo nchini Ufilipino. Mmiliki wa taasisi hii akamjuza kwamba amelipenda andiko lake, hivyo atamuunganisha na mtu ambaye anahisi anaweza kumwezesha kupata hizo fedha. Huyo jamaa wa Filipino akamuunganisha Sanjay na moja kati ya kigogo wa benki ya KCB. Hii ni Kenya Commercial Bank hapa nchini Kenya ambaye ina matawi mpaka kule Tanzania. Ndipo huyu kigogo wa benki ya KCB akamshirikisha wazo hili wakili Duncan Okatch. Sasa huyu kijana anayemweleza kwamba muda huu alikuwa zake Masaki kule Dar es Salaam, huyu Akwete sasa ni mhasibu kwa taaluma, na hapa jijini Nairobi ana ofisi yake ya masuala ya kihasibu inayoitwa Westlord Financial Solutions. Lakini si tu kwamba kijana huyu alikuwa ni mhasibu, lakini japokuwa na umri wake mdogo wa miaka 26, Akwete alikuwa ameweza kujenga urafiki na watu muhimu sana hapa jijini Nairobi, na ndio maana hata akawa akijijua na mtu kama wakili Okatch ambaye hapa Nairobi ni big boy haswa. Kwa hiyo simu hii ambayo wakili Okatch alikuwa amempigia ilikuwa inahusu saa kumtaka rejea hapa jijini Nairobi, na anahitaji utaalamu wake wa kihasibu kuhusu suala hilo la huyo somo aliyoko nchini Qatar anayetafuta mkopo wa dola milioni 15. Akwete akapanda ndege kutoka Dar es Salaam na kurejea hapa jijini Nairobi. Baada tu ya kurejea na kuonana na wakili Okatch na yule kigogo wa KCB ambapo walimfafanulia suala hilo zima, Akwete akaanza kufanya mawasiliano na Sanjay, yule mhasibu wa mfanyabiashara wa Qatar anayetafuta mkopo. Sasa Akwete alijieleza vyema kwa Sanjay namna gani ofisi yake ya Westlord Financial Solutions ina mahusiano thabiti na baadhi ya taasisi kubwa za kifedha nchini Afrika Kusini, Uingereza na Marekani pia, na hivyo ana hakika kabisa ana uwezo wa kumsaidia mfanyabiashara huyo wa Qatar kupata huo mkopo wa dola milioni 15. Sanjay akafikisha swala hilo kwa bosi wake Hassan Al-Haidos, yule mfanyabiashara wa Qatar anayetaka kujenga shule ya kimataifa huko kwao. Akamweleza kuhusu mafanikio aliyoyapata hatimaye kupata kampuni ya kihasibu ambayo wamemhakikishia kwamba wana uwezo wa kumsaidia kupata huo mkopo wa dola milioni 15. Wakakubaliana kwamba wakutane siku ya Novemba 12 mwaka huo huo wa 2019 hapa jijini Nairobi. Tarehe hiyo wakaonana na kubaliana masuala yote ya kimkataba, na pia Akwete akabainisha ana dola 225,000 kutokana na huduma hiyo anayowapatia.
Na kwa kikao hicho cha kwanza cha siku hiyo wanapaswa kumlipa kiasi cha dola 6,900 kama initial engagement fee. Yani kama malipo ya mwanzo fulani hivi. Mwarabu akakubali, mkataba ukasainiwa, wino ukamwagwa. Yule Mwarabu akielezwa kwamba malipo ya zile dola 225,000 atatakiwa kuyalipa katika awamu mbili. Malipo yote haya yalikuwa yanatakiwa kufanyika kwenda kwenye akaunti za benki ya ofisi ya uwakili wa Okach and Partners. Kesho yake Mwarabu na mhasibu wake wakapanda ndege kurejea nchini Qatar, wakiwaacha Akwete na wenzake wakisubiria afanye malipo ya ada ya huduma ili waanze mchakato kumfanikishia huo mkopo wa dola milioni 15. Siku mbili tu baada ya Mwarabu kurejea Qatar, alifanya miamala minne ya kibenki kutoka Qatar kwenda hapa nchini Kenya kwenye akaunti za benki ya kampuni ya uwakili ya Okach and Partners. Miamala hii minne ilikuwa jumla ya dola za Kimarekani 164,450. Ambapo kati ya pesa hizi kulikuwa pana mkupuo wa kwanza wa malipo ya huduma na ya ziada ya malipo ya gharama ya uwakili na kuprocess nyaraka zote, mchakato mzima wa huo mkopo. Kwa hiyo Mwarabu alikuwa amemaliza jukumu lake kama walivyokubaliana mwanzoni. Mpira ukabakia upande wa Akwete kufanikisha upatikanaji wa hizo dola milioni 15. Huyu bwana mdogo akafanya jambo la kipuzi kabisa, jambo la kipuzi sababu lilikuja kusababisha chain reaction, msururu wa matukio mengine mpaka kufikia hatua swala hili kuzua mgogoro wa kimataifa. Akwete akamweleza Mwarabu kwamba ndani ya siku chache kiasi hicho cha fedha kitatumwa kwenye akaunti yake ya fedha nchini Qatar. Wiki moja baadaye, Akwete kwa kutumia ujuzi wake wa kitaaluma ya uhasibu akagushi nyaraka za kibenki, yani akaprocess fake documents za kuonyesha muamala ama fedha za jumla ya dola milioni 15 kutoka kwa benki ya Barclays, yani Barclays Bank PLC jijini London kwenda kwenye akaunti ya benki ya Hassan iliyopo kule Qatar, QNB, Qatar National Bank. Hassan akafurahi ile kinoma na kumshukuru mno, akiamini kweli amepata mkopo kwa mujibu wa nyaraka ama documents ambazo alikuwa ametumiwa na Akwete. Lakini kesho yake Mwarabu alipokwenda benki akakuta kwamba hakuna hela yoyote ambayo ilikuwa imeingia kwenye akaunti yake. Akamuuliza Akwete, hivi kulikoni mzee? Akwete kwenye kujitetea akamwambia kwamba ni kawaida tu, kwa kiwango kikubwa cha fedha inahitajika release order ambayo yuko anaishughulikia ili mwamala uweze kusoma kule Qatar. Akamwomba ampe siku kama 4 tu ashughulikie. Mwarabu bila hiana akamwamini na kumshukuru, kisha kukubaliana wasiliane baada ya siku hizo 4. Sasa Akwete akakaa na soiba wake wakili Duncan Okach kukuna kichwa cha namna gani wataondokana na hili balaa, watamalizana vipi na huyu Mwarabu. Kwenye huku kuwaza na kuwazua, na baada ya kumshirikisha swaiba wao mwingine, hatimaye wakapata mawazo mjarabu, wazo la namna gani watamaliza hiki kigingi kilichoko mbele yao, na sio tu kumaliza, bali wanaweza wakatengeneza pesa zaidi kupitia swala hili. Rafiki yao huyu aliwajuza kwamba yuko mtu ambaye ana hakika kabisa anaweza kumsaidia kulimaliza hili swala, na sio kulimaliza tu, bali wanaweza wakatengeneza pesa zaidi kupitia swala hili na wakabaki salama salimini wakitumbua hela zao mtaani. Shida ni kwamba namna gani watafanikisha kuonana na huyo mtu, sababu mtu huyu ambaye alikuwa anamlenga alikuwa ni mmoja ya vijana waliofanikiwa zaidi hapa barani Afrika, na kwa sasa alikuwa akiishi Dubai. Na japo mtu huyu anajulikana mno, lakini huwa hana kawaida ya kuonana na watu ovyo ovyo. Kwa hivyo wakaanza kupiga simu kwa watu kadhaa ambao walihisi wanaweza kuwasaidia kuwapatia kikao na mtu huyo wanayemlenga awasaidie. Baada ya kupiga simu kadhaa, hatimaye wakafanikiwa kumpata mtu ambaye aliweza kuwapatia appointment ya kuonana na mtu huyo. Mtu huyu nayemzungumzia jina lake anaitwa Ramon Abbas. Wengi wenu mnamfahamu kijana huyu kwa jina maarufu kabisa la Hushpuppi, au wengine wanavyomuita Gucci Master Billionaire. Ehe, mmoja ya binadamu aliyekuwa anaishi maisha ya anasa zaidi hapa ulimwenguni. Huyu ndiye mtu ambaye waliambiwa kwamba anaweza kuwasaidia. Baada ya kufanikiwa kupata appointment ya kuonana naye, Ramon Abbas akawaeleza kwamba huwa hajadili masuala ya kibiashara kwenye simu. Kwa hivyo inabidi wasafiri kwenda Dubai wakamweleze kwa midomo yao shida yao ni ipi.